Yes, how are you? I hope uko poa. Na nataka kuelezea kitu kimoja kwa kina kidogo, nataka kufafanua. Na kama hujasikiliza lecture ya kwanza ya roho, nafsi na mwili, naomba sikiliza kwanza lecture ya kwanza, alafu njoo hapa uweze kupata mtiririko mzuri. Kwa hiyo roho ndio powerhouse, ndio source of everything. Kila kitu kimeota kutoka kwenye udongo huu wa roho. Yani that is the beginning of everything. Na mwili umechipua kutoka kwenye hii roho, na katika mwili huko ndio kuna akili, katika akili ndio kuna nafsi. Kwa hiyo nafsi ni sehemu ya mwili, nafsi siyo sehemu ya roho. Naomba nielewe vizuri. Na kama wewe unaamini kwamba kila kitu creation yake imeanzia kwa creator, na kama wewe unaamini kwamba creator ni God, creator ni ile higher intelligence, ni ile consciousness, ni ile authority kubwa kuliko zote. Jina is not a big deal, whatever jina utakayolipa, lakini as long as unamaanisha a power that is beyond everything, everything kimeanzia hapo, that is the beginning. Na kama roho iko powered by God, na kama roho iko on all the time, ilikuwepo kabla mwili haujakuwepo na itaendelea kuwepo hata mwili utakapo drop, kwa sababu mwili umeikuta roho. Sichanganyikiwe sana. Na itaendelea kuwepo huu mwili ukidrop, na ndio maana tunasema Elibariki kaaga dunia, mwili lake liko hapo, roho imemtoka, vyovyote hivyo utakavyoita. Kwa hiyo kama roho iko on all the time, maana yake nini? Source ya hiyo nguvu yake ambayo ni wewe na mimi, hiyo source ya nguvu ya roho, roho ambayo ni wewe na mimi, maana yake iko connected to the roho all the time. Nikupe tu mfano wa taa. Kama hapa nipo taa inawaka, kama Dar es Salaam ama hapa ulipo, tuchukulie Dar es Salaam, labda source ya umeme ni Mtera, maana yake kama hii taa nikibonyeza hivi inawaka, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna waya umetoka hapa mpaka Mtera, bila kujali umepita ruti gani, lakini technically ni kwamba kuna waya moja kwa moja connected to the source of this power. Kwa maana yake ni kwamba Mtera is here, room kwangu hapa naporekodia. Kwa lugha nyingine, ukifuatilia huu umeme unaowaka hapa ambao unawasha hii taa, hamna mahali unaweza ukaweka mpaka kwamba Mtera ni wapi, yani it's one thing. Kwa lugha nyingine, kama roho iko on all the time, maana yake nini? It is connected with God. Na je, can you make a gap kwamba God anaishia hapa? Na kwa hiyo ndio maana utaona vitabu vingi vya kiimani na vya kiroho vinaongelea kwamba God and you are one. Na kama God and you are one, maana yake nitakosea nikikwambia you are God. Mungu na wewe ni kitu hiki kimoja. It's fused. Ni authority moja inayojimanifest katika maumbile tofauti tofauti. Vitabu, ukiangalia vitabu vyako vya mara several times these words are coming, ambazo zina kureflect kwamba Mungu anaishi ndani yako. Mungu na wewe ni kitu kimoja. It's like that. Na kwa hiyo kama ile authority, ile godhood, ile awareness, ile consciousness ni wewe, what does it mean? Nini kinaweza kukulimit? You are beyond everything. Wewe ni juu ya kila kitu na kila kitu kinaanzia hapo. Nielewe vizuri sana. Sasa hii mandate, hii authority, huyu wewe Ili uweze ku exercise uwepo physically, ulihitaji body. Na wote utakuja kuelewa ni kwamba even the body, you created your body, uli create mwili wako kutokea kwenye tumbo la mama kupitia raw material ya tumbo la mama, ile intelligence. Sasa ile intelligence iliyo govern kufinyangwa kwa huu mwili mpaka ukatokea jinsi ulivyo, na ambavyo sasa hivi ukila maharage inageuzwa kuwa kucha, inageuzwa kuwa nywele, inageuzwa kuwa macho. Ile intelligence is you. This is very important to understand. That intelligence inayo govern uundaji wa mwili, figo ikae hapa, ni kila ugali sasa hivi unapeleka kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye mishipa fahamu, kwenye nini, kwenye nini. That intelligence ni roho, and that roho is you and me. Imagine how powerful uko. You're so powerful. Sasa hii authority iweze kujidhihirisha kwenye mwili, maana yake sasa inahitaji tool ya body. Ndio tulipopewa hii tool ya body. Ni sawasawa na mawimbi ya redio. Hapa tulipo kuna redio nyingi hapa, nyingi mno, lakini unahitaji kifaa cha kugeuza hayo mawimbi kuwa sauti. Ndio huu mwili. Huu mwili ni kama kifaa tu, lakini huu mwili sio yale mawimbi. Na unaweza kuwa na likifaa hapo ambalo there is no signal, kwa hiyo haina maana yoyote, ni box tu. Ndio maana ukiwa na limwili hapo alafu hakuna spiritual signal, maana yake is dead, the dead body upo. Kwa hiyo I want you to understand, nataka uelewe how powerful, na hakuna kitu chochote, hakuna mtu wa kuongeza mwanga kwako kwenye hiyo roho wala wa kupunguza, ila wewe kama mwili unaweza ukaona mwanga kidogo au ukauona mwingi, uka experience mwanga kidogo au uka experience mwanga mwingi, uka experience power kidogo ama nyingi, kutokana na uko aligned kiasi gani na uhalisia wako. Sasa wewe ukijiidentify kwamba mimi ni mwili wenye roho, you have missed a big part. Unaweza kuwa na hela kwenye ATM yako, lakini kama huna password, hela itakuwepo tu. Kuna mtu anaweza akakuwekea hela nyingi kwenye akaunti yako ya benki, kama hajakuambia hela ni ya kwako, lakini you cannot access it. You don't know even where it is dead. Sasa hili likiingia kwenye ufahamu wako na ukaliishi, hakuna mtu atakufundisha kitu kingine chochote. You understand? Sasa bahati mbaya ufahamu huu unavunjwa na mtazamo wetu, mafundisho yetu, imani zetu. Wakati fulani tunaambiwa tuna dhambi, ni wabaya, tutachomwa, tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Sisi ni roho. Kwa hiyo unajikuta unajihukumu, unajihukumu, unajihukumu mpaka ile authority ya kwako you cannot access it. Wewe sio huo mwili, wewe sio hiyo akili na mawazo, wewe ni roho. You are a complete spirit. I want you to say this: I am not this body, I am not this mind, I am a spirit. Spirit ambayo ni unlimited, spirit ambayo it's beyond all limitation, spirit ambayo mimi ni roho ambaye sikuzaliwa, mwili wangu ulizaliwa, lakini pia sitakufa. I'll be hapa kama ambavyo nilikuwepo. My body met me here. Of course, this body is temporary na inaweza kuishi kwa muda mfupi sana, kupata accident, ukafanya nini, ukaumwa, it's very temporary. Lakini you as a spirit. So I want you, natamani you confess this spirithood. Once you confess it, trust me, kuna namna ile perfume ya ile confession yako inaanza kuspread, kujiakisi kwenye maisha yako ya kila siku.
God bless you. Twende.